Hizi ni ndoto 10 ambazo utakapoziota au ukaota ndoto moja kati ya hizi, jua kabisa kwamba ndani yako unapokea ishara ya kupata mafanikio. Unapokea ishara ya kupata baraka na mafanikio makubwa. Ndoto hizi 10 ambazo ninaenda kukutajia kiroho. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unapanda mlima na umefika juu kileleni, juu ya mlima. Ni moja ya ishara nzuri sana kiroho. Ukaota ndoto ukaona umepanda juu ya mlima. Ishara ya namna hiyo ni ishara nzuri sana. Ni ishara iliyobeba baraka nyingi sana. Ni ishara iliyobeba mafanikio. Kwa hiyo ukiona katika ndoto yako ishara ya namna hiyo unapanda mlima, shukuru Mungu kwayo. Shukuru Mungu kwayo. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unapanda mti wa matunda. Au ukaona mti wa matunda. Unachuma matunda, pengine ni maepo, pengine ni maembe, pengine ni matunda ya aina yoyote, lakini katika ndoto ukaona mti wa matunda unachuma au ni wa kwako, unaumiliki na kuutawala. Ni ishara nzuri sana kiroho pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Ni ishara kubwa sana, ni ishara iliyobeba baraka na mafanikio makubwa sana. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota upo unamiliki nyumba na gari, una gari lako, una nyumba yako. Ishara ya namna hiyo ni ishara ya kupokea baraka, ni ishara ya kumiliki vitu vya thamani sana, ni ishara ya kumiliki vitu vizuri, ni ishara ya kumiliki hatima kubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ishara za namna hii katika ndoto unapoziona ni ishara nzuri. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto unaongea na kiongozi wa nchi, pengine ni rais, mkuu, makamu wa rais au mkuu wa mkoa, unaongea naye na ni kiongozi serikalini, ukaona unaongea naye kiongozi wa nchi. Ni ishara nzuri sana kiroho. Maanake unaonyesha kwamba wewe ni mtu uliyebeba baraka na mafanikio makubwa sana. Maanake hiyo ni nyota ya ukuu, ni nyota ya kumiliki na kutawala. Sio nyota ya kumiliki na kutawala. Au ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unatembea juu ya mawingu, unapaa juu ya mawingu, unatembea juu ya mawingu. Ni ishara nzuri sana kiroho, maanake upo katika wingu la utukufu, upo katika wingu la baraka na mafanikio katika maisha yako. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unanyeshewa na mvua. Mvua inanyesha, sio mvua ya purukushani, manyunyu ya mvua yanashuka juu yako, yananyesha juu yako. Ni alama nzuri sana kiroho, manake wewe ni mtu uliyebeba baraka nyingi sana. Wewe ni mtu uliyebeba mafanikio makubwa sana, na hauhitaji kujidharau, hauhitaji kujipuuza, unahitaji kushukuru Mungu katika ishara za namna hiyo. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto upo juu ya mlima, ukaota umelala alafu upo juu ya mlima kabisa, unapanda juu ya mlima, uko juu ya mlima, unaishi juu ya mlima, ni ndoto nzuri. Au ukaota ndoto ukaona watu wanakushangilia katika ndoto, watu wanakushangilia kweli kweli, watu wanakupongeza kweli kweli, na unastaajabu wewe mwenyewe kwamba imekuweje nione watu wananishangilia namna hii? Imekuwaje naona watu wananipongeza namna hii kwa njia ya ndoto? Sasa ukiota ndoto unaona watu wanakupongeza, unaona watu wanakushangilia, ni ndoto iliyobeba baraka, ni ndoto iliyobeba mafanikio, ni ndoto iliyobeba kibali na maongezeko makuu. Au ishara nyingine kwa njia ya ndoto ni pale ambapo ukaona kwamba upo na watoto wengi wa kike, wa kiume, watoto wengi wanakuita baba, mama. Unaona yani ni wa kwako. Na ni kwa njia ya ndoto unajiuliza kwamba kwa nini nione ishara ya namna hii hawa watoto? Kwa nini niwaone katika mfumo huu? Kiroho hiyo ni ishara nzuri sana. Ukiona watoto, watoto ni baraka, watoto ni mafanikio, watoto ni kustawishwa kiuchumi na kiroho pia. Kwa hiyo ni ishara nzuri sana pale ambapo unaona kiroho. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ukaona upo kwenye mtihani alafu umefaulu mtihani, yani unasherehekea ufaulu, yani umefaulu, umevuka. Ni ishara nzuri, maanake hapo umeshinda vikwazo vyote, umevuka vikwazo vyote, alafu pia ndani yako wewe sio mtu wa kawaida, maanake unaonyesha wazi kwamba kuna hatima kubwa ambayo umeibeba, kuna baraka nyingi ambazo umezibeba, kuna mafanikio makubwa sana ambayo umeyabeba. Kwa hiyo ishara za namna hii pale ambapo unaziona, usichukulie kawaida. Ishara za namna hii pale ambapo unaziona usione kwamba Wewe ni mtu wa kawaida. Kwa hizi ndoto 10 ni ishara ya kupata mafanikio na baraka na maongezeko makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, dharau kila kitu lakini usidharau ndoto. Puuza kila kitu lakini usipuuze ndoto, kwa sababu ndoto ni taarifa, ndoto ni ujumbe, ndoto ni habari inayokuja katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unaota, hifadhi ndoto yako, fuatilia kwa kina ndoto yako inahusu nini, inaongelea nini. Mungu akutunze sana. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia, nami nimekuombea utakapokuwa unaota ndoto, basi uote ndoto zenye mafanikio, uote ndoto zilizobeba baraka, uote ndoto zilizobeba ustawi na maongezeko katika maisha yako. Usiache kulike, usiache kufollow account hii, subscribe kupata mafundisho mengi ya kiroho katika channel yetu hii. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.